Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, Kangui Traders Limited wanakuletea material mpya kabisa na imara kwa ajili ya nyumba yako, material ya kufanya skimming ya PVA. PVA ni material ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kufanya skimming kwenye nyumba na kwa ajili ya kupunguza gharama za ujenzi. Faida ya kutumia PVA kufanya skimming, faida ya kwanza ni kusambaa wakati wa kuskim. Mfuko mmoja tu unatumia kwa nyumba nzima ya square mita 800 mpaka 950 kwa kutumia mfuko mmoja wa PVA pamoja na mifuko ya simenti, basi unaweza ukafanya skimming kwa nyumba nzima.
Muonekano wa kwanza ni kunyoka kwa bimu yetu hii nguzo tayari, na kuangalia kama kuna mawimbi. Fundi tayari anaona kama hivi, anaona anakatia tayari, anakata na kuinyosha. Na hicho ndio kipimo chetu kikubwa cha kuangalia nguzo imenyoka, nguzo haina uchafu, nguzo haina mabaka na madoa. Hapo ndio nguzo yetu inakuwa iko tayari. Kwa hiyo fundi tayari yeye kwa sababu ana uzoefu na hii kazi, moja kwa moja anajua anachokifanya. Kwa hiyo hapa tayari nguzo yetu imeshakuwa tayari. Ambacho kitakachofuata hapa ni msasa baadaye, baada ya hii kukauka.
Faida nyingine, PVA hutumika zaidi kwa ajili ya kunyonya maji maji kwenye ukuta ambayo hupelekea fungus. Hivyo ukifanya skimming kwa kutumia PVA utakuwa unaepukana na rangi yako kubanduka, kwa sababu PVA itasaidia ukuta usiweze kunyonya maji. Faida nyingine ni kutokana na material ya plastiki ndani yake husaidia kupunguza matumizi ya rangi.
Layer ambayo inaingia hapa ni kama wembe. Wembe, nafikiri layer ya wembe kila mtu anaiona. Kwa hiyo tayari nguzo yetu kama nilivyotangulia kusema, tayari hapa tumeshabandika gundi ambao ni hii hapa. Hii ndio gundi ambayo inabandikwa hapa. Kwa hiyo hii gundi hakitaruhusu kupenya kitu chochote. Ndio faida ya haya material ya PVA. Ubora wa PVA inapunguza kosti za rangi. Kama ungetakiwa nguzo kama hii mfano, utakiwa upige labda lita 5 za rangi, lakini kwa sababu umeskimu na PVA, hapa utapiga lita 1 tu ya rangi nguzo kama hii. Unaona moja kwa moja PVA ina faida kubwa. Lakini kama ungeskimu na white cement, hapo litakiwa upige ndoo ya lita 10 nguzo kama hii. Lakini kwa sababu umeskimu na PVA utatumia lita 1 na itatosha kwa nguzo peke yake. Lita 1 inatosha nguzo. Tungetumia material mengine kama white cement na gypsum powder ambao yananyonya. Hii inazuia kunyonya. Kwa hiyo rangi hapa haiwezi kunyonywa kwa sababu tayari kuna gundi ambayo haivuti. Kwa hiyo tayari hapa tumesevu upande wa rangi. Badala ya kutumia lita 10 tutatumia lita hii moja kwenye hii nguzo. Hiyo ni faida mojawapo.
Kikubwa zaidi, ukitumia PVA hudumu zaidi ya miaka 20 bila kurudia tena kufanya skimming. Maana yake ni kwamba ukuta wako utakuwa umetunzwa na kuimarika vizuri ikiwa utatumia PVA. Na kwa wale ambao wanaishi karibia na bahari, basi PVA huzuia chumvi chumvi kutoka angani kuingia kwenye kuta kwa wenye majengo yaliyo karibu na fukwe. Hivyo ukitumia PVA utakuwa umejihakikishia usalama wa ukuta wako na rangi yako kudumu kwa muda mrefu ikiwa umejenga nyumba yako karibu na bahari au ikiwa nyumba yako iko katika maeneo ya chumvi chumvi, kutokana na mikoa ambayo tunatoka. Baadhi ya mikoa mingi sana nyumba unakuta zinamomonyoka. Hivyo PVA imekuja kama mkombozi wa kuhakikishia kwamba unafanya skimming bora na imara ambayo itafanya nyumba yako idumu kwa muda mrefu. Na PVA inatunza mazingira.
Kwenye eneo la kuchanganya tuna vipimo vyetu ambao tunaviweka. Kwa hiyo tukitoka kule hivyo vipimo vinakuwa viko tayari. Na kipimo cha kumwelezea mtazamaji kwa haraka ni kama uji wa kunywa mtoto. Na ndio material yetu hii inavyokorogwa inakuwa kama uji tu wa kunywa mtoto, lakini hapo hapo umeshachanganywa kitaalamu kwa ajili ya eneo husika, na unavyoona tayari hapa limeshabadilisha hii nguzo yetu. Inachukua dakika 20 mpaka dakika 30, nusu saa kunyosha nguzo kama hii, dakika 25 mpaka 30.
Unaweza ukawasiliana na Kangui Traders Limited kwa namba 0677 057363 au 0715 88 86 70 kupata bidhaa hii ya PVA. Kangui Traders Limited wanapatikana barabara hii ya Morogoro, kituo kinaitwa Urafiki. Nyuma ya kituo cha polisi utaona barabara na kuelekeza, utaona kibao kimeandikwa Kangui Traders Limited. Utakuwa umefika kwenye workshop yao kubwa. Pia ukipita barabara ya Bagamoyo, ukishuka kituo kinaitwa Victoria, kuna jengo limeandikwa Victoria Place, ghorofa ya pili pale kuna showroom kubwa ya Kangui Traders Limited, na pale unaweza ukajipatia bidhaa hii ya PVA na utajipatia bidhaa nyingine kama makabati ya jikoni, utajipatia granite na marble, utajipatia vitanda, utajipatia masinki ya bafuni na chooni, na pia unaweza ukajipatia na makapeti. Yote yanapatikana kwenye showroom yao kubwa ya Kangui Traders Limited iliyoko maeneo ya Victoria Place. Ni wewe tu sasa kufanya maamuzi sahihi katika ujenzi wa nyumba yako kwa kutumia PVA ili uweze kupunguza gharama za ujenzi, lakini pia uweze kuhakikisha usalama wa nyumba yako kwa kuepuka rangi kubanduka, ukuta kuota fungus na kutumia gharama ndogo ya kupiga rangi ikiwa utatumia PVA. Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kujionea vitu vizuri sana kuhusiana na finishing nzuri ya nyumba ya kisasa ambayo imeweza kufanyiwa kazi nzuri na fundi Shabani. Pia kwenye fahari ya nyumba tumeona jinsi gani ukifanya skimming kwa kutumia PVA unapata ukuta wenye mwonekano mzuri na kufanya rangi yako ionekane ya kupendeza sana. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa na mbunifu wa majengo mrembo kabisa ambaye anafanya kazi nzuri sana ya kufanya ubunifu katika majengo makubwa, majengo mazuri, na tutaweza kujua ni jinsi gani basi unapojenga nyumba ramani ni kitu cha muhimu sana kuhakikisha kwamba unapata jengo ambalo limekamilika. Mdau wa ujenzi popote pale ulipo, ikiwa unauza vifaa vya ujenzi, unafanya wiring kwenye nyumba, unauza mambo ya CCTV cameras, unauza chochote kile kinachohusiana na rangi, kama unauza rangi za maji, unauza simenti, unauza nondo, unauza gypsum board, unauza gypsum powder. Kipindi cha ujenzi East Africa TV kinaruka kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na pia kina marudio siku ya Alhamisi pamoja na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Ni kipindi bora kwako wewe mdau wa ujenzi kutangaza biashara yako. Pale utakutana na watazamaji wengi sana ambao wanaangalia East Africa TV. Utatumia fursa hiyo kukutana nao ana kwa ana, ukiwaelezea produkti zako jinsi gani zina ubora gani na faida gani watapata ikiwa watatumia bidhaa zako. Na kama unapendezesha nyumba, basi utaweza kuonyesha muonekano mzima wa jinsi gani nyumba inaweza ikapendeza ikiwa mtu ataweka taa zako ndani, atatumia sofa zako, atatumia pazia zako. Vyote hivyo unapata fursa ya kuvionyesha kupitia kipindi cha ujenzi.